Assalamu alaikum guys. Leo tutapika tambi, mkate wa tambi. Hili ni tui jepesi vikombe 4. Hili ni 1 cup tui zito, sukari nusu kikombe, iliki ya kusaga ya unga. Na hizi ni tambi zetu, tambi za mafungu hizi. Hizi ndio wenyewe original hizi za mkate wa tambi. Tuna zabibu zetu kiasi. Taanza na kumimina hili tui letu tui jepesi. Nimesema ni 3 cups, vikombe 3. Nimetumia nazi moja kubwa, nikaikuna nikatoa tui jepesi vikombe 3 na tui zito kikombe kimoja. Hii ni iliki ya unga tutia kabisa hapa ndani. Na hii ni sukari yetu nusu kikombe, tutamimina hapo ndani. Tutawasha gasi letu sasa, hata ichemke ndio tuweke tambi zetu. Kwa zile tambi hizi nusu pakti, pakti moja nusu kilo, nimetia nusu yake ambao ni hizi hapa, nitazivunja vunja hivi. Nitazivunja vunja vizuri. Piga pale. Tutamimina tambi zetu hapa ndani sasa. Ndio hizo, tutatumia uma fork kukoroga. Tutaacha sasa ziive hizi tambi kwa tui jepesi. Tambi zetu mwaziona zaendelea kukauka tui jepesi. Mwaziona nataka ziive zisivurujike sana. So tui jepesi sasa hivi la kauka ili tuweka tule tuzito. Haya, shamaliza lishakauka tui jepesi, tutamimina tule tuzito sasa hivi. Tutachanganya vizuri. Tuacha nalo pia liive. Sasa mpaka hapa tayari tambi zetu zishaiva, mkate wa tambi huu. Tutafunika kwa maji kama vile wali, mchele maji maji. Sasa sufuria nimepaka samli, nimepaka mafuta, tamina hapa ndani ndio sufuria ya kuchomea na makaa. Natumia makaa, situmii oven. Kwa hivyo tachukua hii hapa, tai transfer hapa sababu hapa tuweka mafuta chini itashika tukifunika hapa hapa. Ndio maana nimeweka mafuta hapa kwenye sufuria ndio tufunike hapa. So tamimina hapa hii. Tamimina hapo mchanganyiko wetu hapo ndani ya sufuria hii sababu tunataka kuweka kwenye makaa. Make sure hizi umezitoa zote vizuri. Teka vizuri level. Tuweke level vizuri mkate wetu wa tambi kabla kufunika na makaa. Taweka vizuri level vizuri hapo. Tutachukua na zabibu zetu za black hizi, tutaweka hapo ndani kama mapambo. Kama huna si lazima. Tutazishindikiza ndani ndio upate zisiteketee na moto juu. Tutazishindilia ndani hivi. Na mpaka hapo either weka kwa oven ama funika na makaa. Mimi nitafunika na makaa. Makaa. Kama mnavyoona nimefunika makaa ya moto pamoja na vifuvu vile coconut shell, ndio itaiva haraka, itakuwa mwekundu mkate wa tambi wetu vizuri, utaiva vizuri. Wazee wa zamani, mababu zetu, manyanya zetu, amini mama zetu, nyanya zetu, kwa wakifanya hivi hivi, wakitumia vifuvu hizi kuchomea mkate wa tambi kama kufunika wali. Kwa hivyo hii custom ama hii tusiache hii mambo ya magesi ma oven, tutumie hii ni mzuri. Haya, mkate wa tambi uko tayari huo kama mnavyoona katika video, ushaiva huo. Sasa tuwezi kutoa saa hizi, tuusubiri upoe, tuutoe kwenye sufuria sababu tumepaka samli ya mafuta, hawezi kuganda chini. Utatoka wenyewe mzima vizuri, lakini after 1 hour hivi, half an hour tutautoa, tutaukata pieces, tutauserve inshallah, nyama kavu ama samaki ama kwa uji wetu wa dawa. Saum makbul guys, bye bye.